Wapendwa, kipindi hiki cha neno la Mungu, kipindi cha Chemichemi za Uzima kimefadhiliwa na waumini wa kanisa la mahali pamoja linalojulikana kwa jina la Chemichemi za Uzima. Kanisa hili pendwa la jiji liko maeneo ya Area A pale jirani kabisa na hospitali ya Matovorwa. Ili kufika, chukua bodaboda, chukua bajaji, chukua taksi, sema nipeleke tu kanisani Chemichemi za Uzima Area A. Sema Chemichemi za Uzima Area A, ni Area A, kanisa la Chemichemi za Uzima. Ni moja kati ya makanisa ya Calvary Assemblies of God ambayo yapo ndani ya jiji la Dodoma. Utafika kama ni daladala, chukua ya kwenda Mkuhungu, shuka maeneo ya Robert Hotel, uliza kwa Matovorwa, moja kwa moja utakuwa umefika kanisani Chemichemi za Uzima. Wote mnakaribishwa sana, watu wa Mungu. Sisi tunaliamini sana neno la Mungu, lakini pia tunamwamini sana Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Imani yetu ni imani ya uokovu, watu kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu na kumtumikia Mungu. Tunaishi kwa imani katika neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana kanisani Chemichemi za Uzima. Huwa tunafanya huduma za maombezi na ushauri kwa imani katika neno la Mungu bure kabisa. Watu wenye shida mbalimbali wanafika, wanafunguliwa, wanaponywa. Niliguswa sana na ushuhuda wa mwanamke mmoja ambaye alienda hospitali ya Benjamin Mkapa, aliyekuwa na shida kwenye kichwa, tena kwenye kisogo, akaambiwa ubongo umeharibika. Na unajua ubongo ukiharibika. Lakini mwanamke huyu alikuja kanisani Chemichemi za Uzima ni kama wiki mbili tatu zilizopita, akapata maombi kwa imani katika neno la Mungu, na sasa ni mzima, anamshangilia Mungu. Kwa nini usije Chemichemi za Uzima? Hakuna gharama yoyote unayolipa, hakuna gharama yoyote unayolipa, ni kufika tu pale Chemichemi za Uzima na moja kwa moja utapata msaada wa maombi. Watu wote mnakaribishwa sana kanisani Chemichemi za Uzima. Kuanzia asubuhi tunaanza huduma zetu, na siku ya Jumamosi inakuwa ni siku maalum sana. Inakuwepo ibada maalum sana ya mtu mmoja mmoja ya kukutana na watumishi wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu, kwa nini uteseke wakati yupo Yesu aliyekufa msalabani akichukua magonjwa yetu na madhaifu yetu yote? Karibu Chemichemi za Uzima. Ni mchungaji Catherine ambaye katika usiku wa leo anakuletea neno la Mungu. Hebu mahali pale ulipo, fumba macho yako nipate kuomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante sana kwa ajili ya neema kuu ya ajabu ambayo Mungu amenipa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Niko mahali hapa si kwa shauri langu, bali liko shauri lako Mungu, kwa sababu yuko mtu wa thamani kabisa ambaye unataka usiku wa leo aweze kupokea wokovu, aweze kupokea uponyaji, aweze kufunguliwa, aweze kupokea miujiza na aweze kupokea baraka za kimungu. Ninaomba sema naye, ninaomba ulithibitishe neno. Kila anayesikia sauti hii, Baba, fungua masikio yake ya rohoni na ya mwilini apate kusikia na kupokea kutoka kwako. Ni maombi yangu lithibitishe neno katika usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninazungumza habari za Yesu Kristo, Mungu aliyefanyika mwanadamu akaja duniani kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote, wa makabila yote, wa rangi zote, wa dini zote. Mungu anaitwa Yesu Kristo. Na leo ninataka nizungumze moja kati ya kanuni tatu kubwa ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye nguvu, ndiye aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Biblia inamtaja katika kitabu cha Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu, na huyo pasipo neno hakuna kitu chochote kinachofanyika. Na katika ile Yohana 1:12 anasema huyo neno ndiye aliyefanyika mwili akaja duniani, ni Yesu Kristo. Ni huyo ambaye leo ninataka kuzungumza habari zake, na ninataka kuzungumza moja ya kanuni muhimu sana ili uweze kupokea wokovu kutoka kwake, uponyaji, kufunguliwa, miujiza na baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa ni kanuni ya kutaka. Sema kutaka. Ili upokee chochote kutoka kwa Yesu Kristo ni lazima utake. Jambo la pekee sana ili Mungu afanye kwenye maisha yako, ili Mungu afanye ni lazima utake. Nazungumza kwa habari ya kanuni ya kutaka ili upokee kutoka kwa Yesu Kristo. Twende moja kwa moja katika Biblia zetu, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 5. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 9 kwa haraka sana. Neno la Mungu linasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Hapo ndipo muhimu nataka ushike. Alimwambia, wataka kuwa mzima? Nazungumza kwa habari ya kanuni ya kutaka. Kanuni ya kutaka. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nazungumza kwa habari ya kanuni muhimu sana ili uweze kupokea wokovu wako, ili uweze kupokea uponyaji, ili uweze kufunguliwa, ili uweze kupokea muujiza, ili uweze kupokea baraka kutoka kwa Yesu Kristo. Kanuni ya kutaka. Neno la Mungu linasema katika mlango wa kondoo palikuwa na birika, na hii mimi napenda kuita birika ya miujiza, kwa sababu ndani ya birika kulikuwa na maji, na Biblia inasema kwamba kuna wakati malaika anashuka na kuyatibua yale maji. Kwa hiyo kuna wakati, mimi ninaamini kwamba kuna wakati mwingine siku inaweza kupita malaika asishuke kuyatibua yale maji, kwa sababu Biblia yangu inanionyesha kwamba kuna wakati, na anaposhuka akiyatibua yale maji, maji yale yanachemka, yanatibuka, na mgonjwa yule wa kwanza alikuwa anatumbukia katika yale maji. Biblia inatoa ripoti ya kwamba ugonjwa wote uliokuwa unampata unapotea. Maana yake alikuwa mzima. Na neno la Mungu linasema mahali pale kwenye ule mlango walikuwepo wamelala Walikuwepo vipofu, walikuwepo viwete na waliopooza, walikuwa wamekaa pale wakisubiria maji yachemke, wakisubiria malaika aje kuyatibu yale maji. Nikawa na tafakari kwa nini hawa watu waliendelea kubakia pale, lakini nikajijibu mwenyewe, ni kwa sababu ya ushuhuda, ni kwa sababu wengine walisikia. Maana tunaambiwa hapo wengine walikuwa vipofu, walisikia kwamba kuna mtu alitumbukia akawa mzima. Wengine ni viwete, walikuwa wanaona, maanake waliona kwamba kuna mtu alitumbukia ndani ya yale maji akawa mzima. Ndio maana hawakuondoka, waliendelea kubakia pale, kwa sababu ndani ya mioyo yao walikuwa wanaamini, walikuwa na tumaini kwamba siku moja na mimi nitapata nafasi ya kutumbukia ndani ya birika na mimi nikapone. Na neno la Mungu halijatuambia kwamba maji yanapotibuliwa labda wanaingia wawili watatu. Wanasema yeyote yule ambaye aliingia birikani maji yanapotibuliwa anapona. Kwa hiyo ilikuwa ni mmoja tu, lakini tunaambiwa kati ya hao wagonjwa waliokuwepo pale ndani ya lile birika alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi, ni kwa muda wa miaka 38. Biblia inamripoti ya kwamba alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38, na yeye alikuwepo pale amelala. Maana Biblia inasema alikuwa kwenye godoro. Ina maana aliletwa na ndugu zake, walimsaidia pale. Inawezekana walimsubiria, lakini wakachoka. Unajua, unapopita katika changamoto, watu wanaweza wakakusaidia, wakakusaidia siku mbili tatu, wakakusaidia mwezi, wakakusaidia mwaka, lakini wanafika mahali wanachoka, na wanapochoka wanakuacha, unakuwa peke yako, unakuwa hauna msaada. Hii hali huwa inakuwepo kwenye maisha katika maeneo yote. Inawezekana katika usiku wa leo ninazungumza na mtu ambaye ameteseka. Inawezekana isiwe miaka 38, lakini miaka 10, lakini miaka 5. Inawezekana unateseka kwa ugonjwa. Lakini pia inawezekana uteseke kwa ugonjwa, unateseka kwenye ndoa yako. Inawezekana sio kwenye ndoa, lakini ukawa unateseka kwenye hali yako ya uchumi, kwamba kila unachofanya hakisaidii kabisa. Unajaribu kwenda kukopa, ni kama vile unatumbukiza maji kwenye bahari. Umebakia una madeni, unakuja kusombewa vitu vyako, unajificha nyumbani kwako, unahama nyumbani kwako. Jumla ya mambo yote, mtu wa Mungu, unapita katika mambo magumu. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba katika usiku wa leo ninayo habari njema, kama vile Biblia inavyosema ya kwamba Yesu alimuona yule mtu. Nataka nikwambia kwamba Yesu amekuona. Sema amina. Yesu amekuona. Utasema, mchungaji, Yesu amenionaje? Mimi nataka nikwambie, amini ya kwamba Yesu amekuona. Huna msaada kama huyo mtu aliyepooza. Yesu amekuona, na Yesu alikuja kwa ajili yake. Nimeshangaa sana. Biblia inasema katika lile birika ilikuwepo jamii kubwa ya wagonjwa, walikuwepo viwete wengi, walikuwepo waliopooza wengi, waliokuwepo vipofu, bila shaka waliokuwepo pia wenye magonjwa mengine, inawezekana kansa, inawezekana ukimwi, wenye shida mbalimbali. Hawakutajwa wote, walitajwa hao tu walikuwepo. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya mtu mmoja, yule alikuwa amepooza kwa muda wa miaka 38. Ndiye Yesu aliyemuona. Nami nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, mpenzi, wewe unayenisikia katika usiku wa leo, ya kwamba Yesu amekuona. Ni wewe mwenyewe. Ndio maana sauti ya neno hii imefika kwako.
Katika usiku wa leo, kwa kuwa Yesu amekuona, amefahamu umekuwa hauwezi. Neno la Mungu linasema Yesu alipomwona yule huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika hali unayoipitia, huyo Yesu ambaye ni Mungu, ambaye ni Bwana kwetu, ambaye ni Mwokozi kwetu, anajua, anajua, anajua. Anajua kwamba unapita katika mateso, anajua unapita katika adha, anajua unapita katika misiba, anajua unapita katika hiyo changamoto kubwa, na kwamba umejaribu hapa na pale, umejaribu labda wewe ni mgonjwa kwenda kwa madaktari hata bingwa, lakini shida yako iko vile vile. Kama huyo mtu aliyekuwa amelala hapa kwenye hilo birika, bila shaka alijaribu hapa na pale kuweza kujinyanyua maji yanapotibuliwa, lakini akawa hawezi, hakupata msaada. Ta mchungaji, unajuaje? Amejieleza mwenyewe wakati Yesu alipomwona na kumuuliza kwamba je, wataka kuwa mzima? Yesu alipomwona yule mgonjwa, Yesu alipomwona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Yule mtu alianza kujitetea, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Maana yake ni kwamba hana msaada, alikuwa hana msaada, kwamba maji yanapotibuliwa hakuna mtu yoyote ambaye anakuja kunisaidia, kwa sababu alikuwa amepoza. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana umekosa msaada wa wazazi wako, inawezekana umekosa msaada wa ndugu zako, lakini yupo anayekujali na ambaye amekuona, anaitwa Yesu, naye ana swali moja kwako ya kwamba je, wataka kuwa mzima? Nasema hii ni kanuni ya kupokea wokovu, ya kupokea uponyaji, ya kupokea muujiza, ya kufunguliwa, ya kupokea baraka kutoka kwa Yesu Kristo. Ni swala la kutaka. Nafikiri neno kutaka sisi wote tunalijua vizuri. Unataka, unataka. Leo ndani ya moyo wako ukitaka, nasema unakwenda kupokea. Maana hakuna neno gumu linalomshinda Yesu. Maana hakuna jambo gumu linalomshinda Yesu. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, nataka nikwambie kwa Mungu yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Ni swala la wewe kutaka, kutaka kupokea kutoka kwa Yesu Kristo. Alikuwa anajua Yesu. Yes, alikuwa anajua ya kwamba yule mgonjwa alikuwa kwenye changamoto kwa muda wa miaka 38. Utasema mbona Yesu amejua? Kwa nini amemuuliza swala la kufanya nini? Swala la kwamba anataka. Ndiyo, lazima ajue ya kwamba anataka. Maana wengine wanakuwa katika changamoto lakini wanataka vitu vingine. Lakini Yesu akataka kujua ya kwamba huyo mtu anataka kuwa mzima. Nami nataka nikwambie mpendwa, mtu wa Mungu wa thamani, wewe unayependwa na Yesu Kristo, amekuja kwako na swali ya kwamba je, unataka kuwa mzima? Kwenye shida ya kansa ulionayo, wataka kuwa mzima? Kwenye shida ya figo ulionayo, je, wataka kuwa mzima? Kwenye changamoto ya ugonjwa wa tumbo ulionao, wataka kuwa mzima? Kwenye shida ya uzazi ulionao, wataka kupata watoto? Kwenye changamoto ya ndoa ulionayo, wataka ndoa yenye amani? Kwenye shida ya uchumi unaopitia, je, unataka kuinuka kiuchumi? Anazungumza kwa habari ya unataka kuwa mzima. Nikakumbuka kwa habari ya kitabu cha Yohana sura ya 10 katika ule mstari wa 10, anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mambo yote haya yanatokea katika maisha ya wanadamu, yanakuja kwa sababu yanasababishwa na huyu anaitwa mwivi, ni adui shetani pamoja na majeshi yake yote.
Lakini Yesu akasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Nataka nikutangazie mtu wa Mungu katika usiku wa leo ya kwamba Bwana Yesu Kristo yeye ni Bwana wa uzima, na ndio maana akamuuliza, wataka kuwa mzima? Naye alipokuwa anajieleza, Yesu akasema neno, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akawa mzima, shika, akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, naye ilikuwa ni siku ya Sabato. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyo Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Uweza wake unatenda kazi hata sasa, na siku zote analithibitisha neno lake na anathibitisha shuhuda zake, na bado leo anasema, je, wataka kuwa mzima? Wewe uliyelala kitandani, je, wataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Ni swala la kutaka, ni swala la kutaka. Hebu twende tena kidogo kwenye kitabu kile cha Marko katika ile sura ya 10. Twende pamoja nami mtu wa Mungu wa thamani kabisa, katika kitabu kile cha Marko katika ile sura ya 10. Nitasoma kuanzia mstari wa 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Nazungumza kwa habari ya swala la kutaka. Nataka nikwambie maandiko haya matakatifu yana utajiri mwingi, yana maneno mengi ya kuamini na wewe ukapokea muujiza wako. Ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Alikuwa na wanafunzi wake walikuwa wanapita na mkutano mkubwa kabisa. Walifika maeneo yanayoitwa Yeriko, na pale kulikuwa na mwana wa Timayo Bartimayo, alipewa jina la mwombaji kipofu. Ndiyo, unajua watu hutoa majina, watu wana majina wanayokuita, wanakuita dhaifu. Nilikuwa na shangazi yangu alikuwa anaitwa Bibi Dhaifu kwa sababu alikuwa anaumwa mara kwa mara. Wengine wanaitwa yule bubu, wengine wanaitwa yule kiziwi. Huyu aliitwa mwombaji kipofu. Aliketi kando ya njia, alikuwa hawezi kuona kwa sababu ni kipofu, lakini alisikia milio ya watu wanapita, wanazungumza. Msafara wa Yesu ulikuwa ni msafara mkubwa. Watu wengi walijiunga na msafara wa Yesu. Mwana wa Timayo Bartimayo, mwombaji kipofu, aliposikia watu wanapita wanapiga makelele, akasikia ya kwamba ni Yesu. Akasema hawezi kupoteza nafasi hiyo, hawezi kupoteza fursa hiyo. Bila shaka alisikia shuhuda, alisikia. Yeye ni kipofu, lakini alikuwa anasikia. Unajua, kama mahali kuna uponyaji, watu lazima utasikia. Kama kuna hospitali mashuhuri, watu wanakwenda na kuponywa, watu huwa wanasikia. Watu wanasikia mpaka habari za waganga. Kama kuna muongo mganga mmoja anaweza kuwasaidia, watu wanasikia. Kwa nina uhakika kwamba hata habari za Yesu, mwana wa Timayo Bartimayo alizisikia, na ndio maana hakusita. Najua alisikia shuhuda za watu waliofunguliwa, waliokuwa vipofu wakapona, walikuwa viwete wakatembea, wenye magonjwa, wenye madhaifu Wenye misiba, wenye mapepo walifunguliwa. Na ndio maana aliposikia ya kwamba ni Yesu, alichofanya yeye alipaza sauti yake akasema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Alipiga kelele. Na unajua mara zote watu wanapokuwa wazima, watu wachache sana wanajali changamoto za watu. Hawakumjali mwana wa Timayo Bartimayo, kipofu mwombaji aliyeketi kando ya njia. Wao walichojua ni kwamba yule ni mwombaji kipofu. Alipopiga makelele wakamnyamazisha, wakamwambia wewe nyamaza. Huu ni msafara wa Yesu, kwamba wewe kipofu, wewe kipofu, nyamaza. Lakini neno la Mungu linasema, mimi nasema Bartimayo hakutaka Bartimayo, mwana wa Timayo, mwana wa Timayo Bartimayo hakutaka kabisa kupoteza ile fursa. Nikajifunza, mtu wa Mungu, unapopata fursa usiipoteze, na usitake mtu yeyote akusababishe upoteze fursa ambayo imepita mbele yako. Walipomwambia nyamaza, hakunyamaza, alizidi kupaza sauti. Na nataka nikwambie, sauti yako Yesu anaisikia. Kama kuna ambaye husikia sauti za watu wenye shida, za watu wenye changamoto, za watu wenye mateso, za watu wanaomhitaji, Yesu anasikia. Nami ninayo habari njema kwako katika usiku wa leo, ya kwamba Yesu anasikia sauti ya kupaza kwako, wewe ambaye umelala kitandani, umelazwa, umeambiwa hautainuka, una shida ya uti wa mgongo, umeambiwa hautainuka maana una kansa, una kansa. Unajua mtu anapokuwa na shida ya kansa, basi yeye huliona kaburi tu na yeye huona jeneza tu. Lakini namshukuru Mungu, siku ya Jumapili wako wanawake walipita kanisani ChemiChemi za Uzima, wakitokea hospitali ya Ocean Road, wakiwaambia watu kansa unaweza kupona kwa msaada wa madaktari. Mwingine nasikia alikatwa ulimi mara 3, lakini ni mzima anaishi. Mwingine alikatwa ziwa, lakini ni mzima anaishi. Hao ni madaktari wanadamu, ni sayansi ya kawaida ya wanadamu, lakini yuko Mungu anayefanya zaidi ya sayansi ya kidaktari. Huyo anaitwa Yesu Kristo. Wakamnyamazisha, lakini hakukubali. Aliendelea kumwita, mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wale wale waliomnyamazisha wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ni waajabu, wanadamu ni vigeugeu, wanaweza wakawa na kupinga, lakini wakati mwingine wanabadilika. Hao hao waliomwambia nyamaza, funga kinywa, hao wanamwambia jipe moyo, anakuita. Naye akaruka akamwendea Yesu. Lakini alipokutana na Yesu akakutana na swali, wataka nikufanyie nini? Haleluya! Wataka nikufanyie nini? Yule aliyelala pale miaka 38 aliulizwa, wataka kuwa mzima? Huyo akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Liko swali kwako katika usiku wa leo, unataka Yesu akufanyie nini? Ndio una changamoto kwenye ndoa, Yesu anajua, kwa sababu alimuona mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Yesu alijua ya kwamba yeye ni kipofu, lakini alitaka kujua, kwa sababu wako vipofu wenyewe wengine wanataka pesa, wanataka msaada. Kwa Yesu akataka kujua huyo mwombaji kipofu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu anasema yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Yesu alimwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Yule mtu alitaka apate Kuona. Alimwambia mwalimu wangu, mimi ninachotaka nipate kuona, nipate kuona. Sihitaji fedha, sihitaji mavazi, sihitaji chakula, mimi nataka nipate kuona, kwa sababu nitakapoona nitafanya mambo yangu mimi mwenyewe. Unataka Yesu akufanyie nini katika usiku wa leo? Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Bartimayo mwana wa Timayo, mwombaji kipofu, alitaka apate kuona, na unajua alikuwa na uhakika. Oh, unapokwenda kwa Yesu uwe na uhakika, uwe na uhakika asilimia zaidi ya 100%, uwe na uhakika. Na ndio maana akamwambia mwalimu wangu, mimi nataka nipate kuona. Alikuwa ana uhakika na Yesu kwamba amekutana na mtu ambaye aweza kufanya macho yake apate kuona. Huyo alikuwa na imani ambayo Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo unayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bado hujaona, lakini una uhakika juu ya Mungu, unatarajia kwamba utapokea kutoka kwake. Na ndio maana Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Na Biblia inasema mara ile ile akapata kuona. Alitaka kuona, akapata kuona, naye hakwenda, alimfuata Yesu. Oh, huyo aliyekuwa kipofu mwana wa Timayo, Bartimayo, alikuwa na hekima kubwa sana. Baada ya kupokea uponyaji akamfuata Yesu. Na ndio maana nataka nikushauri mtu wa Mungu, ukisha kupokea kutoka kwa Yesu, mfuate Yesu. Mfuate Yesu, uwe na hekima ya mwana wa Timayo Bartimayo, yeye ambaye ni mwombaji kipofu. Baada ya kupata kuona, baada ya kupata kuponywa, baada ya kumpata uzima, akamfuata Yesu ambaye yeye ndiye uzima, na huo unaitwa ni wokovu. Katika usiku wa leo, mtu wa Mungu, unataka kuwa mzima? Unataka Bwana Yesu akufanyie nini? Ninao uhakika 100% ya kwamba Yesu anataka kukupa unachotaka, anataka kukupa unachotaka. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, huu ni usiku wako. Usiku wa leo haujakujia kwa bahati mbaya. Neno la leo halijaja kwako kwa bahati mbaya. Yesu anataka na we unataka. Kama unataka kupona kansa, leo ni siku yako ya kupona kansa. Kama unataka kupona ukimwi, leo ni siku yako ya kupona ukimwi. Kama unataka wokovu, leo ni siku yako ya kupata wokovu. Kama umefungwa na unataka kufunguliwa, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kama uchumi wako haupo vizuri, leo ni siku yako ya kupokea nguvu ya kuinuka kwenye uchumi wako. Kama unataka ajira, leo ni siku ambayo utaandika katika historia ya diary yako ya kwamba nilitaka ajira kutoka kwa Yesu na Yesu akanipa ajira. Unataka mume, unataka mke, Yesu anaweza kukupa. Ni usiku wako wa kupokea. Je, wataka kuwa mzima? Wataka Yesu akufanyie nini? Kile ambacho unataka utapokea sawasawa na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka wokovu, ni usiku wa kupokea wokovu. Shalom. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, baada ya kupata kanuni hii, nataka kwanza kabisa niombe na mtu ambaye anataka kuokoka. Wanafunzi wakamwambia namna hii, Bwana Yesu, haiwezekani. Baada ya kuambia kwamba ni jepesi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano Kuliko tajiri kuingia katika ufalme. Wanafunzi wakamaka, sasa nani ataokoka? Yesu akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wokovu kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Pendwa, yuko aliyekwenda msalabani, aliyekwenda msalabani pasipo dhambi, lakini akafanyika dhambi kwa sababu amechukua dhambi za ulimwengu wote. Dhambi yangu na yako imechukuliwa msalabani, na ndio maana leo tunatangaza wokovu ambao ni masamaha ya dhambi. Gharama imelipiwa kikamilifu msalabani, na ndio maana mauti ndani ya kaburi haikumshika Yesu. Alifufuka na sasa yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Na ndio maana tunatangaza wokovu, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Nani yuko tayari usiku wa leo? Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ili mgharimu Yesu kuteswa ili sisi tupate wokovu. Ikiwa mtu wa Mungu uko tayari, sema na mimi mchungaji wako maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu, baada ya kusikia neno, nimekubali, ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu unisamehe. Napokea yale masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani. Kwa hiyo Bwana Yesu kumwaga damu yako napokea leo hii, na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu, ufanye makao. Ninaomba Bwana Yesu ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaliandike leo katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwanakondoo. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa, amen. Hongera sana mtu wa Mungu, weka mkono wa kichwani kuombea maombi ya baraka. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye katika usiku wa leo ameisikia sauti yako, na hiyo ni sauti ya shuhuda ya neno lako, jinsi Bwana Yesu alivyofanya mambo makubwa, na leo amekubali wokovu. Ninaomba neema yako ambayo ni nguvu inayotuwezesha kushinda dhambi ikawe juu ya maisha huyu na ndani yake. Mtu huyu aishi maisha matakatifu, kila nira na kila kifungo na kivunjike kabisa kwenye maisha yake kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wote na tuseme amen.
Amen.
Hongera sana mtu wa Mungu kwa kuwa leo sasa moja kwa moja umepata masamaha ya dhambi zako na moja kwa moja umeingia katika familia ya wana wa Mungu. Na kwa vile umeingia katika familia ya wana wa Mungu, moja kwa moja umeingia katika familia ya wanafamilia wa Chemichemi za Uzima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukupongeza sana na karibu sana kanisani Chemichemi za Uzima. Tuna maelekezo ambayo tungependa tukupe. Mchungaji wako atakuwa ni Mchungaji Emmanuel Manwele ambaye ndiye mchungaji kiongozi ndani ya kanisa la Chemichemi za Uzima. Tuko maeneo ya Area A jirani na hospitali ya Matovorwa. Chukua bodaboda, chukua bajaji, njoo Chemichemi za Uzima Area A. Panda daladala ya kwenda Mkohungu, shukia maeneo ya Robert Hotel, uliza kwa Matovorwa, utafika kanisani Chemichemi za Uzima. Tunakupenda kama Yesu anavyokupenda. Tunakuthamini kama Yesu anavyokuthamini. Tunakujali kama Bwana Yesu anavyokujali. Karibu kwa ndugu zako Chemichemi za Uzima familia. Ubarikiwe. Wapendwa, huu ni wakati mwingine mzuri kabisa. Huu ni wakati wa kupokea miujiza, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kupokea uponyaji, ni wakati wa kupokea baraka za kimungu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa namba ya simu 07866888814. Hiyo ndio simu yetu mari hapa studio, 07866888814, 0 7866 88814. Unapiga kwa simu hiyo 0759 229545, 0759 229545. Unatumia simu hiyo unapiga. Ni swala la kutaka. Narudia tena 078 6688 814. Tuko hewani, mtu wa Mungu, moja kwa moja unaweza kuanza kupiga simu yako, maana tayari tuko hewani. Kipindi ni Chemichemi za Uzima. 0786688814 unapiga simu yako na unapata maombi mbashara mahali hapa. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Mtumishi wa Mungu,
Ndio, ndio,
habari ya kwako?
nzuri kabisa. Naongea na nani na kutoka wapi?
Hapa unaongea na sauti ya Simoni mwana wa Mtonga, niko pande za Njida ya Kongo hapa.
Ndio, ndio, tunakusikiliza Simoni.
Asante sana mtumishi, naomba uniombee mimi kutoka juzi sana nasumbuliwa sana na tambazi na nimeshika sana upande wa begani na ni
Tambazi limekushika begani,
ndiyo mtumishi,
unapokea uponyaji. Ni swala la kutaka tu. Umesikiliza neno la Mungu kwa uzuri kabisa.
ndiyo.
Weka mkono wako hapo.
Asante sana.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mtu huyu anataka kuwa mzima, nami natangaza sasa kuyeyuka kwa tambazi kwenye mkono wake, kwenye bega, katika jina la Yesu. Pumua nje kwa nguvu, fanya naamuru tambazi yeyuke sasa, sasa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaamuru tambazi iyeyuke sasa, na uvimbe uyeyuke sasa, na maumivu yakome sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tambazi na iyeyuke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia uweza na nguvu ya Mungu na ipite kwenye bega lake na uwe mzima. Natangaza ya kwamba wewe ni mzima sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Amina, amina.
Uliweka mkono hapo begani eh?
Nimeweka mkono wangu begani, mtumishi wa Mungu.
Unapoondoa mkono wako uangalie, umeuangalia mkono wako, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Rudishia tena hapo kwenye tambazi.
ndiyo, mrudishia.
Ehe, fikicha kidogo, sugua kidogo.
Ndiyo,
Unapoondoa mkono na uvimbe unaondoka.
ndiyo, ndiyo.
Umeondoa mkono, rudisha tena.
Nimeondoa mkono, nimerudisha,
Ondoa tena mkono wako.
nimeondoa.
Nataka urudishe sasa, niambie,
Hapa nasikia umeshapona kabisa mtumishi,
hakuna tena uvimbe?
hakuna tena uvimbe na hata maumivu naona hakuna.
Nani amekuponya?
Mwenyezi Mungu
Sema ni Yesu.
Yesu Kristo.
Nataka yeye umpe utukufu aliyeondoa uvimbe papo kwa papo.
Ndiyo.
Amen. Kata simu tumhudumia mtu mwingine.
Asante sana, shukuru.
Amina. Wapendwa, alikuwa na tambazi na uvimbe umeyeyuka papo kwa papo. Ni swala la kutaka. Taka na wewe utapokea muujiza wako. Tunaendelea. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Hello.
Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
Unaongea na Joyce kutoka Dodoma.
Ndio Joyce, nakusikiliza.
Naomba niombee mtumishi, mimi sionage siku zangu.
Unaona siku zako na si kesho, ni leo. Weka mkono wako chini ya kitovu.
Amina.
Baba anataka kuona siku zake, kwa sababu umeweka kwa mwanamke kuona siku zake mara moja kwa mwezi, siku 3 au siku 4. Kile kinachosababisha asione siku zake leo ninakiharibu kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Pumua nje, fanya funguka. Kila kilichokufunga ninakivunja. Pumua tena kwa jina la Yesu. Kila kilichosababisha usione siku zako ninakiharibu leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nasema uone siku zako Katika jina la Yesu. Pumua nje kwa nguvu, fanya tena kwa nguvu, tena kwa nguvu. Nataka nikwambie tayari umeshafunguliwa.
Amina.
Mpe Bwana Yesu tukufu.
Amina.
Amen. Utatuambia.
Amina.
Tunaendelea watu wa Mungu, hapa ni kipindi cha Chemichemi za Uzima. Nazungumza kwa habari ya kutaka. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo.
Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
Naongea na Mariam kutoka Dodoma.
Ndio, tuongezee sauti kidogo na kusikiliza.
Mimi mwili mzima yani unaniuma, yani kama napigwa nachoka mgongo, yani hata
Mbona unapona sasa hivi? Weka mkono wako kichwani.
sielewi.
Wakati naomba utapumua nje kwa nguvu. Wakati unapopumua nje kwa nguvu, jasho litakutoka mwili mzima, na mara hiyo hali unayosikia inakuachia. Anza kupumua nje, maana naomba. Baba, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu, hicho ambacho kimemshika mwanamke na amuru kimwachie. Maumivu katika mwili mzima na amuru amwachie kwa uweza na mamlaka ya jina Yesu. Endelea kupumua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza kufunguliwa. Funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka na uwe mzima. Naachilia uweza na nguvu ya Mungu na ipite toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wa mtu huyo. Natangaza uzima, natangaza kufunguliwa, natangaza uzima, natangaza kufunguliwa. Funguka na uwe mzima kwa jina la Yesu, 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 uwe mzima, uwe mzima kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza ya kwamba mwanamke uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina,
Amina.
sema amina.
Amina.
Unajisikiaje kwenye mwili wako?
Mwili mwepesi.
Mwili mwepesi kabisa.
Mgongo, kifua chote chepesi na kiuno, yani mwili mzima.
Umejisikia umepona kabisa?
Yani kabisa, yani hapa naona mwili mwepesi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Mpe yeye utukufu.
Amina.
Amina. Wapendwa watu wa Mungu, bila shaka mnasikia ni swala la kutaka. Ukitaka katika usiku wa leo utapokea muujiza wako, utapokea uponyaji wako. Na muda nao unatukimbia sana. Kipindi ni Chemichemi za Uzima. Wakati utapokea simu moja na simu au mbili za mwisho, halafu tutaingia katika maombi ya jumla. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima. Kanisa la Chemichemi za Uzima liko maeneo ya Area A, pale jirani kabisa na hospitali ya Matovora. Namba yetu ya simu hapa, naona simu zinaingia na kukata. Jaribu kwa sababu nataka kuombea watu wengine wawili ambao watashuhudia kupokea muujiza papo kwa papo. Namba ya simu 078 6688814. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo, shikamoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, marahaba. Naongea na nani na kutoka wapi?
Unaongea na Pascalina kutokea Manyara.
Ndio, nakusikiliza Pascalina.
Mimi shida yangu mtumishi, nataka uniombee nikiwa kwenye siku zangu, miguu yanavimba, siwezi kutembea.
Miguu inavimba ukiwa kwenye siku zako.
Eh.
Weka mkono wako tumboni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hiyo changamoto inayotokea wakati anakwenda kwenye siku zake leo naikomesha. Nasema atakapoona siku zake miguu haitavimba tena. Naachilia uweza na nguvu ya Mungu pite toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wake. Namtangazia uzima na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Uwe na amani, kata simu tumhudumie mtu mwingine.
Asante.
Tunaendelea watu wa Mungu. Hapa ni kipindi cha Chemichemi za Uzima. Ni kwamba tunaomba kwa habari ya mtu mmoja. Halo kwenye line, halo kwenye line. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo,
Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
naongea na Janeti kutoka Dodoma.
Ndio nakusikiliza Janet.
Nina maumivu makali chini ya kitovu.
Unapona sasa hivi, iwe ushuhuda kwa hao wengine ambao tunakwenda kuwaombea muda sio mrefu. Weka mkono wako chini ya kitovu, pumua nje kwa nguvu, pumua nje kwa nguvu. Ni swala la kutaka. Nakomesha maumivu, pumua, nakomesha maumivu chini ya kitovu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninang'oa haya maumivu kwa jina la Yesu, nang'oa. Pumua nje kwa nguvu kwa jina la Yesu, nang'oa maumivu. Pumua tena katika jina la Yesu, nang'oa ya maumivu katika jina la Yesu. Pumua tena kwa jina la Yesu, funguka na uwe mzima. Pumua tena kwa jina la Yesu, funguka na uwe mzima. Sema asante Yesu
Asante Yesu
kwa kuniponya.
kwa kuniponya.
Ondoa mkono wako hapo kwenye chini ya kitovu, rudisha tena. Sema asante Yesu,
Asante Yesu umeniponya.
umeniponya. Nataka jiangalie sasa, unajisikiaje?
Sasa najisikia vizuri.
Nani amekuponya?
Yesu,
Mpe yeye utukufu.
asante. Amina.
Amina, amina. Nafikiri wapendwa mnamsikia, lakini tuna dakika kama mbili tu mahali hapa studio, ambapo nitaomba kwa wote wanaotaka kuwa wazima. Ni swala la kutaka, mimi nakutangazia uponyaji. Weka mkono wako mahali penye shida. Usipige tena simu, nimeiona simu yako, lakini usipige, mtu wa Mungu. Ni wakati tunakwenda kwenye maombi ya jumla. Muda wetu umetutupa mkono, dakika kama 2.5 hapa. Weka mkono wako mahali penye shida. Wakati naomba, pumua nje kwa nguvu. Sikiliza maelekezo, usipige simu. Wakati unapumua nje kwa nguvu, na madamu umetaka, unakuwa mzima. Wakati unakwenda kuomba, katika jina la Yesu wa Nazareti, natangaza uponyaji wa tumbo, natangaza uponyaji wa vidonda vya tumbo, chembe ya moyo, vidonda vya tumbo, vichomi, natangaza uponyaji. Uvimbe na amuru uyeyuke, shida ya kansa, shida ya ukimwi, shida ya figo, natangaza uponyaji. Maumivu ya kichwa, natangaza uponyaji. Maumivu ya mgongo, kiuno na nyonga, natangaza uponyaji. Maumivu katika mwili mzima, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Macho yako yafunguke na upewe kuona kuanzia sasa katika jina la Yesu Nazareti. Masikio yako na yafunguke, ulimi wako na ulegee na upewe kusikia sasa katika jina la Yesu. Naachilia uweza na nguvu ya Mungu pite toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, na mtu awe mzima. Pokea uzima, pokea afya, na kutenganisha na ulimwengu wa roho, giza, mapepo na majini kwa jina la Yesu. Nakomesha mikosi na gundu kwa jina la Yesu. Kila changamoto iwe kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye masomo, nakomesha kwa jina la Yesu Nazareti. Ziwe ndoto mbaya za usiku, tembelea wanga na wachawi, nakomesha kwa jina la Yesu. Natangaza milango ya ajira ifunguke mbele yako, milango ya kuoa na kuolewa ifunguke mbele yako, uchumi wako na uinuke, ndoa yako na iwe na amani. Pokea muujiza wako katika usiku wa leo. Natangaza kupokea kwa muujiza wako katika usiku wa leo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, na iwe kwako kama ambavyo umetaka, na iwe kwako sawasawa na imani yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, nikupe hongera.